Rais wa Marekani Joe Biden amemwalika Donald Trump katika ikulu ya White House. Mteule wa Marekani Donald Trump amekubali mwaliko wa rais anayeondoka madarakani Joe Biden katika ikulu ya White House. Trump anaingia madarakani kwa mara ya pili baada ya ushindi wa kihistoria. Makamo wa rais Kamala Harris amekubali kushindwa katika kinyang'anyiro hicho, lakini ameahidi kwamba bado mapambano yanaendelea. Kwa mujibu wa msemaji wa timu ya kampeni ya Trump, Steven Cheung, Biden alimpigia simu Trump kumpongeza kwa ushindi huo na kumwalika kutembelea ikulu ya White House ili kuratibu makabidhiano ya madaraka. Ikumbukwe kwamba Trump alishindwa katika uchaguzi wa rais mwaka 2020 kwa Biden, matokeo ambayo hadi leo amekuwa akiyapinga, na alikataa kushiriki kwenye sherehe ya kuapishwa kwa Biden tofauti na ilivyokuwa desturi ya Marekani. Biden ametoa hotuba kwa taifa siku ya Alhamisi akiahidi kukabidhi madaraka kwa amani kwa Trump baada ya adui wake huyo wa kisiasa kupata ushindi mkubwa dhidi ya makamu wake wa rais Kamala Harris. Akizungumza katika chuo kikuu cha Howard siku ya Jumatano alasiri, Kamala Harris alikubali kushindwa na kuwafariji wapiga kura waliokuwa na matumaini kwamba angekuwa mwanamke wa kwanza kuiongoza Marekani. Harris alisema amempigia simu Trump kumpongeza na aliahidi kusaidia kipindi cha mpito, ingawa wakati huo huo akiongeza kusema kwamba mapambano bado yanaendelea. Hatutaacha kamwe kupigania kulinda shule zetu na mitaa yetu dhidi ya mashambulizi ya silaha, na Wamarekani hatutaacha kamwe kupigania demokrasia yetu kwa utawala wa sheria, kwa haki sawa na kwa wazo adhimu ambalo kila mmoja wetu, haijalishi sisi ni nani au tunaanzia wapi, kwamba ana haki fulani za kimsingi na uhuru ambao lazima uheshimiwe na kuzingatiwa, anasema Kamala Harris. Ushindi mkubwa wa Trump katika kinyang'anyiro cha urais unaleta enzi mpya za sintofahamu nchini Marekani na duniani kote na kuashiria mabadiliko kwenye uhusiano wa taifa hilo kubwa na mataifa mengine ikiwemo China ambayo imekuwa katika miaka ya hivi karibuni na mvutano wa kibiashara na juu ya hadhi ya kisiwa cha Taiwan. Katika ujumbe wake kwa Trump, rais wa China Xi Jinping amesema Beijing na Washington lazima zitafute njia ya kuelewana, akisisitiza kwamba jumuiya ya kimataifa ingetarajia mataifa hayo mawili kuheshimiana na kuishi pamoja kwa amani. Iran nayo ambayo pia imekuwa na uhusiano mbaya na Marekani wakati wa utawala wa Trump imeutaja ushindi wa Trump katika uchaguzi wa rais wa Marekani kuwa fursa kwa Marekani kutathmini upya kile ilichokiita sera mbovu. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran Ismail Baghaei amenukuliwa na kituo cha habari cha kitaifa akisema Iran ina uzoefu mchungu sana na sera na mbinu za serikali tofauti za Marekani. Kurudi kwa Trump katika ikulu ya White House pia kutafunika mkutano wa siku mbili wa viongozi wa Ulaya huko Budapest, Hungary. Awali mazungumzo yalipangwa kushughulikia uchumi, uhamiaji, uchaguzi wa hivi majuzi huko Georgia, mzozo unaoendelea katika eneo la Mashariki ya Kati na operation ya Urusi huko nchini Ukraine. Mtazamaji, nawe una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Naitwa Dam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.